Naam, katika swali moja anajulikana kama Mwelu, lakini jina lako kamili ni LORAINE Adhiambo kutoka Kisumu.
LORAINE Adhiambo Omondi. Ah. Ehe.
Mambo vipi?
Niko sawa.
Uko salama?
Niko sawa.
LORAINE, katika mchezo ulichukua bwana wenyewe kutoka kwa mfanyikazi mpaka ukawa mama wa mwenye nyumba.
Ndio.
Ilikuwaje?
Ai, ukimweka vibaya lazima mwingine atamchukua.
Ah?
Eh.
Na maisha mwako ushawahi kuwa maid?
No. Bado.
Kwa hiyo maisha mwako huja kuwa maid na maisha mwako hujachukua bwana mwenyewe.
Ndio hiyo sasa.
Lakini we mwenyewe una bwana wako.
Eh, niko na.
Uko naye.
Niko na.
Na anachukuliaje bwana wako akiona kama mke wangu ana kipawa kile cha kupokonya mtu mume?
Si yuko sawa sababu yonijua, alinijua hata kabla Pendo, so haina shida.
Ah. Niseme kitu katika wale wanaume ambao wako katika masuala ya uigizaji, uimbaji, ni yupi ambaye unapendezewa naye?
Uigizaji kwa wanawake ama wanaume?
Wanaume.
Kwa lazima awe tu Felix Jalango. Ah, ndio.
Unapendezewa naye sana. Sana kimchezo ama
Kimchezo pia alikuwa ndio director wangu nilipokuwa nafanya stage play. Yeah. Ah.
Na sasa mbali na yeye, katika wale ambao labda wangepata nafasi wakawa nawe, ni yupi ambaye unadhani kwamba unavutiwa naye sana nje?
Nje. Mwanadada mi nampenda, ni mwanadada si mwanaume.
Sasa wapenda mwanadada mwenzako?
Hey, yuaitwa Mercy Johnson wanifurahisha. Yeah.
Mke mwenzio wapenda kazi yake?
Ndio. Eh, ndio kazi yake.
Mara yako ya mwanzo ili uweze, unajua watu wengi wanakufuatilia kwa mchezo na wanapenda, maana yako ndio role model. Mara yako ya mwanzo kupoteza ubikira wako ilikuwa lini?
Nilikuwa na miaka 18.
18.
Ndio.
Na huyu ambaye uko naye sasa ndiye yule alipoteza ubikira wako ama ni tofauti?
La.
Na hapo ndo hapo nimefika, maana kuna mada. Watu wanasema kwamba mtu anakupoteza ubikira huwezi kumsahau maishani mwako. Je, bado huyu jamaa unamkumbuka?
Kumkumbuka lazima utamkumbuka.
Na baada ya kumkumbuka
Hakuna kitu yote. Ni past. Maisha lazima yaendelee.
sema kitu LORAINE.